Mapinduzi. Lakini pia tukumbuke kwamba hiki ni chama cha ukombozi. Sio tu ukombozi kwa sababu kilituletea uhuru au ni muungano wa vyama ambavyo viliungana na kutuletea uhuru, lakini ni mapinduzi na ukombozi wa Watanzania. Mimi binafsi nimekuwa mwanachama wa CCM tangu mwaka 1977. Katika nafasi yangu ya mkurugenzi na mkurugenzi mkuu kaimu katika idara ya usalama, nilishiriki kama mtendaji katika mikutano yote ambayo iliitishwa ili kuunganisha vyama vyetu vya TANU na Afro Shirazi. Na ndio maana nikawa ni kati ya watu wa kwanza kukata kadi ya CCM, kwa sababu nilikuwa najua nini kinatokea. Lakini kabla ya hapo nilijiunga na TANU Youth League nikiwa mwanafunzi wa sekondari katika shule ya Tosamaganga huko Iringa mwaka 1964. Niliendelea kuwa mwana Youth League nilipokwenda chuo kikuu, na kati ya wanaharakati wa TANU Youth League ambao tulikuwa pale chuo kikuu, kuna wengine ni viongozi wakubwa katika taifa hili leo, wengine maskini ni marehemu, lakini kulikuwa na vuguvugu la aina yake la vijana wa CCM wa TANU, na mimi nilikuwa mmoja wao. Sasa pamoja na kuwa nasubiri ilani ya chama chetu cha CCM, kuna machache ambayo ningependa kusema kama nyongeza, lakini pia kama masuala ambayo ningependa kuyazingatia kama nitapata nafasi ya uongozi. Na kwa sababu nilipata nafasi ya kufanya kazi na hayati Mwalimu Julius Nyerere, nataka nizungumzie masuala ambayo sio tu ya sera, ya vitu vinataka nianze kwanza na misingi ya taifa hili. Sio kwa sababu ya kinadharia, lakini kwa sababu baada ya miaka 50, zaidi ya 50, hata msingi wa nyumba lazima utazame na uone pale ambapo kuna ubovu na pale ambapo inahitaji kuimarishwa. Lazima nikubali kwamba zoezi hilo limefanywa, na nina hakika kuna wengi, hata viongozi wa nchi hii, wa chama na serikali, wanajua kwamba misingi ya taifa hili inahitaji kuimarishwa. Msingi mkubwa ambao lazima uimarishwe, na mimi nitausimamia na kuuendeleza, ni umoja. Umoja wa taifa hili ilikuwa ndiyo nguvu pekee iliyotuletea uhuru na kumuondoa mkoloni. Umoja ambao ulitokana na uongozi bora ambao uliweza kushindana na tofauti zilizopo katika taifa hili za udini, za ukabila, za ukanda au za rika. Umoja huo umejidhihirisha baada ya mapinduzi ya Zanzibar na kutuletea muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Sasa katika huu umoja, nadhani tumeanza kuona dalili za matatizo. Matatizo ya udini, matatizo ya ukabila kabila, matatizo ya ukanda ukanda, Matatizo ya hata rika tu, rika hili, rika hili, rika lile, sijui wazee, vijana, nini na lakini pia tumeona watu wanaojaribu kuyumbisha muungano wetu wa Tanganyika na Zanzibar. Huu msingi wa umoja ndio uliotuletea tunu ya amani katika nchi hii. Umoja ukiyumba, amani itayumba. Nalisemea hili kwa uchungu kwa sababu nimepita katika nchi ambazo amani imepotea kama vile Somalia au Liberia au Maziwa Makuu, na kurudisha amani ni kazi ngumu sana. Watu wanapoteseka. Nimeshiriki katika kurudisha amani katika nchi hizo na singependa hilo litokee hapa Tanzania. Wakati mwingine umoja wetu unayumbishwa na viongozi potevu ambao kwa maslahi mafupi tu wanajaribu kutumia zile tofauti zetu katika taifa ambazo zinaweza kutuyumbisha. Lakini pia Tanzania inapita katika kipindi kigumu kimataifa. Kuna itikadi za nje ambazo zinashamiri kutokana na tofauti zilizopo katika nchi nyingine, kama ni tofauti za dini au tofauti za kanda. Sasa hili lazima tulivalie njuga. Umoja ni muhimu kwa tunu yetu ya amani. Kwa hiyo tufanye nini? Ni kazi moja kusema, kazi nyingine kupendekeza. Kwanza kabisa, muungano wetu. Swala kubwa katika muungano wetu ni kile kilikuwa kinaitwa kero za muungano. Nadhani hizi kero za muungano zimeshajadiliwa na uvumbuzi wake unapatikana na utapatikana katika katiba mpya. Nadhani hilo litaridhisha Wazanzibari, litaridhisha watu wa Tanzania bara. Nadhani hilo katika umoja ni muhimu sana. Muungano wetu ambao ni wa aina yake na wa pekee kabisa katika Afrika na katika nchi zinazoendelea, uliodumu zaidi ya miaka 50 sasa, sio tu kitu cha kujivunia, lakini ni kitu cha kulindwa na kitatusaidia katika kuimarisha taifa hili. La pili, nchi yetu imeingia katika mchakato wa vyama vingi. Havikuwepo wakati huo wa waasisi wa taifa hili. Lakini huku ni kupanuka kwa demokrasia, na lazima tujifunze kuishi katika utamaduni wa vyama vingi, na vyama hivi vyote viwe na mwelekeo wa kulinda umoja huu pamoja na tofauti zao za siasa na malengo. Ushindani wa siasa usiwe mapambano, na mapambano ambayo yanaweza kutuletea umoja wetu kuyumba na baadaye amani yetu. Ni kukua, ni kushamiri, kuwa na vyama vingi, pawe na nafasi ya vyama vya upinduzi, vya upinzani, na lazima tujifunze kufanya kazi kwa pamoja, lakini tusichezee umoja wetu au kutumia nafasi ya kuweza kutikisa amani yetu. La tatu ni kwamba swala hili la msingi wa umoja na amani, kwa sisi tuliobahatika kuliona tangu mwanzoni, Lina maana ya pekee. Lakini kwa vijana wetu ambao wamezaliwa baada ya uhuru, ni kitu ambacho lazima walelewe nacho. Taasisi zote na hasa mfumo mzima wa elimu, taasisi za dini, mashirika na hasa viongozi, tusichoke na kuwa wabunifu katika kutunza huu msingi wa umoja ili tufaidike na hiyo amani. Msingi mwingine muhimu muhimu muhimu, kabla tujaingia kwenye mambo ya sera, huko tulikotoka, taifa hili lilikuwa na maadili ya aina yake. Kwanza, uzalendo. Uzalendo sio kitu kinaibuka. Uzalendo ni kitu kinajengwa. Uadilifu. Uadilifu unatokana na uzoefu wa kufanya kazi na kuamini kile unachofanya. Uwajibikaji, ukweli. Haya ni maadili muhimu katika jamii, lakini muhimu pia katika utawala bora, uendeshaji bora, uongozi bora wa taifa. Nasikia maadili yamemomonyoka au yanamomonyoka. Tufanye nini? Hili hatuwezi tu kulizungumza kama hadithi. Lazima tulivalie njuga. Na maadili sio kitu unaweza tu kukifundisha kanisani au wapi au msikitini. Lazima maadili haya kuyajenga na kutengeneza taasisi ambazo zinaweza kuimarisha maadili haya. Wala tusiogope kujikosoa. Tusiogope kukubali kwamba maadili ya taifa hili yanahitaji kushughulikiwa ili yaboreshwe. Na kati ya maadili ambayo kwa kweli yanahitaji kushughulikiwa haraka ni tabia ya udanganyifu ambayo kwa jina jingine inaitwa rushwa, wanasema, na ufisadi. Msamiati mwingine wa ufisadi ni wizi. Taifa hili huko tulikotoka, sio kwamba hakukuwa na matatizo haya ya rushwa au ya ufisadi wa aina fulani fulani. Kuna wakati nakumbuka nilipokuwa idara ya usalama, Marehemu Sokoine nimefanya kazi naye pia, tulikuwa tunashughulikia sana swala la economic sabotage katika nchi. Lakini sasa hivi tunapozungumzia rushwa, watu wengine wanasema ni watu wachache au ufisadi. Katika historia ni watu wachache wanaoweza kuangamiza taifa au kuokoa taifa. Ni mawazo ya wachache na vitendo vya wachache ambavyo vinaweza kuangamiza taifa. Hili swala la rushwa limefikia mahali ambapo madhara yake ni makubwa kisiasa na madhara yake ni makubwa kiuchumi.
Na pia kwa sura nzima na heshima ya Tanzania. Ndani ya ufisadi na rushwa, mtu unavuliwa utu wako, unauza haki. Sasa hili kwa kweli ni swala ambalo katika maadili lazima lishughulikiwe. Tukianza tatizo la siasa na ubadhirifu unaotokana na utaratibu huu wa siasa, tumefika mahali ambapo taifa letu linahitaji kuwa na mwelekeo mpya wa kisiasa, mwelekeo ambao uongozi hautakuwa ni kitu cha kuuza au ni kununua, mwelekeo ambao tutaweza kuwa na kikomo cha wale wanaoweza kugombea nafasi na matumizi ya pesa ambayo yanatumika. Tunataka chama chetu kitoe nafasi na fursa sawa kwa kila mtu kugombea nafasi au kuchagua au kuchaguliwa. Tusikubali tufikishwe mahali ambapo utawala na mfumo mzima wa siasa utakuwa mikononi mwa wale wenye uwezo wa pesa. Kuwe na ukomo wa hata pesa tunazotumia sisi wagombea. Chama kisimame na kukemea kabisa. Kuwe na uwazi. Manake tabia hii ikiendelea, kutakuwa na tabaka la wenye uwezo na wasio na uwezo ndani ya siasa. Na hiyo sio dhamira ya Chama cha Mapinduzi. Nadhani swala hili la rushwa katika kununua kura au katika kuendeleza kura, hatukatai watu wanaweza kutoa msaada wa namna fulani, lakini kuwe na kikomo, kuwe na uwazi katika hilo. La pili ni rushwa na ufisadi katika uchumi. Taifa hili kila moja, hasa nyinyi waandishi wa magazeti, nawashukuru sana, mara kwa mara mnatuandikia ripoti zinazoonyesha mkaguzi mkuu wa fedha ametuonyesha hela hizi zimepotea. Kuna wakati mwingine tunaona hela ambazo zimetoka nje ya nchi, na wengine waandishi wa magazeti wana ubunifu sana, wakasema mwaka huu fedha zilizopotea zingeweza kujenga barabara. Na katika uongozi, katika awamu, ni vizuri serikali ijayo ikafikiria kutangaza vita dhidi ya rushwa.